Watoto wake upendo, mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Asante, tumeambiwa ya kwamba amri yake ndiyo hii. Amri yake ni kupendana sana. Amri yake ni kupendana sana. Jiulize wewe mwenyewe, unapenda jirani yako? Tunapendana vile tulivyo hivi? Kwa sababu wimbo naimba, amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Kama tupendani sana, ni kazi ya bure. Hata hakuna haja kukuja hapa tufanye hii, ni kazi ya bure. Tukue kama Undugu yenyewe. Undugu vile ilipoanza, tukue kama wana Undugu. Sioni vijisababu. Tumeweka vijisababu yenye itatufanya tusione ufalme. Tumeweka vijisababu vinatusika, vinatuteka, vinafunga sisi, hata kusalamiana inakuwa shida. Naomba tu Mungu atusaidie, tukue kama wana Undugu, tupendane mahali tunakwaruzana, tuachie huyu mwovu, tumwaibishe, tumwambie bye bye mwovu, huyu shetani ataibika wakati tutakapomkataa. Lakini tukimpatia nguvu, tukimpatia nafasi, yeye naye anafurahia. Tusimame sisi sote tuombe, tupate maombi kutoka ndugu yetu Tom. Tusimame sisi sote. Kama una sababu ya kutosimama, tusimame, kwa sababu Mungu wetu anakuhitaji, kwa sababu Mungu wetu anakupenda kuliko vile unavyojipenda. Asante, karibu ELDER.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu uishiye mbinguni na ndani ya mioyo ya watoto wako wanaokupenda, tuna wingi wa shukrani kwa sababu umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi tulipoingia katika chumba hiki kinachoitwa kwa jina lako. Tunakushukuru kwa yote ambayo umekuwa umetuandalia katika wiki nzima kuhusu familia. Tunakushukuru kwa sababu umemtumia mtumishi wako masaa ya mchana kutuletea ujumbe wa kutuandaa kwa sababu ya ufalme wako wa mbinguni. Umetuitia amani katika kanisa lako, umetuitia umoja, umetuitia upendo. Na shetani hapendi watoto wako wakienda pamoja na kuvuta kwa pamoja. Hivyo sasa analete vikwazo nyingi kwa watoto wako, ili Bwana wasivute wakiwa upande wako. Tunaomba kama kanisa ukaweze kutusamehe. Tunaomba kama kanisa ukaweze kutuunganisha kwa kamba za pendo lako, ili shetani akaweze kuaibika. Endelea kutushikilia katika imani, tukishukuru mtumishi wako ambaye umemtumia kuweza kutuletea ujumbe. Endelea kumbariki kwa njia ya kipekee. Wote ambao wamefikiwa na ujumbe huu masaa ya mchana, Roho wako Mtakatifu akaweze kufanya kazi ndani ya mioyo yao, na Bwana ukaweze kuandaa kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili. Bariki wote ambao wamekuwa katika sehemu hii, wamewakilishwa kuanzia watoto, vijana na watu wazima, hata na majirani wetu wanaotuzunguka ambao wamesikia ujumbe huu wakaweze kubarikiwa. Tunapopumkana kwa ajili ya maakuli ya mchana, Tembea pamoja nasi, tulete jioni kwa mengi zaidi, tutakushukuru, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu.